A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina Abil Qasim Muhammad wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ndugu yangu Muislam, tunatumai inshallah mko salama na muendelea vyema inshallah. Tulifika kwa nukta ya 10 au kwa mambo ya 10 ambayo kwamba ni mustahab kuifanya kabla ya kusoma dua, ambayo ni kuwa maarifatullah wa husnu dhanni bihi, yani kumtambua Mwenyezi Mungu, kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa husnu dhanni bihi, na kuwa na dhana njema kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwamba man sa'alani, Mwenyezi Mungu anasema, qala azza wa jal, yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema yeye mwenyewe, man sa'alani wa huwa ya'lam, atakayeniomba mimi au atakayeniuliza mimi hali huku anajua, anni adhur wa anfa, ya kwamba mimi ndiye ninayedhuru na mimi ndiye ambaye kwamba ninatoa manfa, istajabtu la, nitakuwa ni mwenye kujibu dua yake. Na akaulizwa Imam katika hiyo hadithi, waqila lilimam Sadiq, na akaulizwa Imam Sadiq, ma baluna, vipi sisi nad'u, tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila wakati, fala yustajabu lana, na hatujibiwe dua yetu. Qala alayhi salam, yani Imam Sadiq akasema, liannakum, kwa sababu ya swali uliloliuliza ni kwa sababu nyinyi tad'una, mnaomba, man la ta'rifuna, yule ambaye kwamba hamumjui, yani mnaomba mtu ambaye kwamba nyinyi hamumjui. Ni kwamba kuna kwamba Imam anaisheria hapa, wakati ambao kwamba unapoomba Mwenyezi Mungu wako ni muhimu ujue kwamba Mungu wako ni nani, unaomba nani, na je anajibu vipi dua, na anakuwekea masharti aina gani ambaye kwamba pia wewe unafaa kuyatekeleza. Kwa hivyo ni muhimu sana wakati ambao kwamba pia ndugu yangu unaposoma dua ni lazima umjue Allah ni nani, sio mtu wa kawaida, sio rafiki yako, sio jirani yako. Kisha nukta ya 10 ni alwafa bil ahad, yani ni kutekeleza ahadi. Ndugu yangu, kutekeleza ahadi hapa ni watu wengi sana huwa wanakosea, ndio maana dua wakati mwingine inavunjika. Mathalan, sisi mwezi wa Ramadhan tunamwahidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa baada ya mwezi wa Ramadhan nitakuwa mtiifu, baada ya mwezi wa Ramadhan sitakuwa ni mwenye kutenda madhambi aina yote ile, baada ya mwezi wa Ramadhan nitakuwa hivi na hivi. Lakini baada tu ya mwezi wa Ramadhan unabadilika. Hii inamaanisha umevunja ahadi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema kutoka kwa Imam Sadiq alayhi salam, qala lahu rajul, kuna mtu ambaye kwamba alimuuliza, ju'iltu fidak, nijaliwe niwe fidia kwako. Inna Allah yaqul ud'uni astajib lakum, yani niombeni mimi na nitawajibu. Mwenyezi Mungu anasema wa ana ad'u fala yustajab, wa afwan, wa inna nad'u fala yustajab lana, na hakika sisi tunaomba lakini dua yetu haijibiwi. Qal liannakum la tufuna biahdi llah, kwa ajili nyinyi hamtekelezi ahadi ya Mwenyezi Mungu. Anasema Imam, lau wafaitum, lau mtakapotekeleza ahadi, la wafa Allahu lakum, Mwenyezi Mungu Subhanahu pia angekuwa ni mwenye kutekeleza ile ahadi. Kwa hivyo utekelezaji wa ahadi Katika dua ni muhimu sana tena sana. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie na atakabali dua zetu, atakabali amali zetu sote. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.